Mimi naitwa ndugu Lariki Shirima, ni mfumbuzi wa hili jiko la mwendo kasi linalotumia matofali ya kuchoma na chenga kidogo za mkaa. Mwendo kasi kwa sababu linapika haraka, tofauti na majiko mengine. Nilijaribu mara ya kwanza likawa halikai vizuri, nikaendelea kulirekebisha mpaka likakaa vizuri kama mara tatu hivi tangia mwaka juzi, lakini mwaka jana ndio nilifanikiwa kupata jinsi ninavyofanya kazi na jinsi ninavyopunguza matumizi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa muda mfupi chakula kikaiva kwa muda mfupi sana. Jinsi ninavyofanya kazi, unapanga matofali, unapasua matofali yale ya kuchoma kidogo, unapanga pembeni. Katikati unaweka chenga za mkaa kidogo, unaweka moto, nani kama kimkaa chenye moto kidogo. Ukiweka sasa hiyo moto unawaka saa ile ile. Mfumo wa umeme wake ni mdogo sana. Umeme wa volti 12 kama unavyochaji simu tu. Kwa hiyo gharama ya umeme pale kwa kweli hamna kabisa. Unaweza kutumia adapter ama betri ya volti 12. Hata sola unaweza tumia sola kwa sababu sola ni volti 12 kama ile betri jinsi ilivyo. Tofali moja unaweza kutumia, unanunua shilingi 300 ukalitumia hata mwezi mzima, sababu matofali hayaungui. Lenyewe linapata tu moto, unamwaga asubuhi, unaongeza chenga. Yaani kwa debe moja la chenga unaweza kununua shilingi 3000 ama 4000, unaweza kutumia wiki tatu debe moja tu. Tofali linapika, yani ukiweka tofali lile wakati linafanya kazi huwezi jua kutofautisha mkaa na tofali. Unaweza kufikiria ni mkaa kumbe ni tofali. Sasa ninavyopata ule moto kutokana na msukumo wa ile feni, ile moto ule moto yani yale matofali yanabadilika rangi yanakuwa moto. Naona waka hivyo hivyo, yani zile chenga zikishawaka tofali zinaendelea kuwaka. Na zile tofali haziishi. Inawezekana hata kwa mwezi kwenye matumizi yako gharama ukatumia labda 8,000 ama 7,000 ama 10,000. Nategemea na matumizi yako pale nyumbani. Kwenye mazingira watu ni kwamba watu hawatakata miti. Kwa kweli changamoto ni uwezo wa kuyatengeneza kwa sababu yenyewe katika utengenezaji wake.
Na hii itatusaidia Watanzania wengi na watu, mtu hata ambaye hana uwezo, wale wanyonge. Mtu anatengeneza gobole kwa nchi yetu, anakamatwa, anawekwa ndani. Baadaye yule mtu kumwelimisha zaidi, kumchukua, kumweka mahali na kumboreshea mazingira ili aweze kutengeneza silaha ambayo itakuwa bora kuliko ile. Sasa ndio kitu ambacho taifa letu limezidi kudidimia. Utafikiri kama halina wasomi au kama watu hawana akili ya kujiongeza. Na wakati mwingine nafikiria nafsi sijui ni wivu. Nikikumbuka zamani nilikuwa nikiwa mdogo, nikiwa Mbeya, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa mtoto wa Lioto. Alibuni tengeneza pikipiki za Mjerumani kule Mbeya kule. Injini ya pikipiki akaitumia kutengeneza helikopta, lakini akawa hana utaalamu. Alipoirusha iliporuka ikawa hana utaalamu wa kuishusha ile helikopta. Wajerumani kwa wivu wao, kwa kumwona ametengeneza hicho kitu na ni ngozi nyeusi, walimchukua, walimpeleka kwao, wakaenda kumkata mikono, ili watu wengine wasijaribu kuiga, ili Waafrika, kwa sababu ni Mwafrika, lakini angekuwa mzungu mwenzao wangemweka pembe, wangemweka wakampa mazingira mazuri, wakamwezesha. Lakini kwa sababu alikuwa na nini, wakamkatisha ili wengine wabunifu waogope. Na hili inatugharimu mpaka sasa. Hata juzi juzi mwaka 2015 kuna mtu mmoja wa Mbozi akarusha tena helikopta akawekwa ndani. Nakumbuka kama miezi miwili mwaka 2000 miezi miwili. Mpaka sasa ukiweza kumtafuta hayupo hapa. Kampuni ya helikopta ya Afrika Kusini ikamchukua ikampeleka South Africa. Mimi kwa kweli inaniuma. Ni wabunifu baada ya kuwezeshwa, lakini taifa linaangalia hivi hivi. Mimi ni mzee miaka 76, lakini nashangaa hata tuna vijana ambao ni wasomi, maprofesa, wanashindwa kufikiria jambo kama hili. Taifa letu tungekuwa tumekwenda mbali sana, lakini sasa Sisi wenyewe tunajirudisha, bado tunawaamini wale weupe kwamba yeye akibuni basi ye. Ningeshauri iwaboreshee watu ambao wabunifu wanaogundua vitu na kubuni, waboreshee badala ya kuwaharasi. Wachina wamebuni tu watu wa kawaida, utakuta vikampuni vidogo, lakini sasa tuna kwa sababu ni ngozi nyeupe. Sasa wito wangu ni kwamba vitu tunavyobuni sisi tuvipe kipaumbele kuliko vile vitu vinavyokuja.
Mimi naitwa Upendo Samuel Mwanyika, naishi Njiro. Tangu nimefika hapa nimeona sufuria hapo inachemka, ilikuwa na maji taratibu, sasa naona inazidi kiasi kwamba hapo hata kupika inakuwa ni unaweza ukatumia kwa vitu vingi. Nadhani pia watoto waanze kufundishwa tangu huko mashuleni. Tuendelee kuwafundisha watoto ubunifu kwa sababu ubunifu huu ni mzuri sana. Ni kitu kizuri.
Naitwa Rehema Leonard Male, niko kata ya Murieti Morombo. Mimi ni fundi wa kufungia haya majiko swichi na feni, haya majiko yetu ya mwendo kasi. Ugumu niliopata kwenye hii kazi ni kwamba nilikuwa nafanya mimi msichana mwenyewe, kwa sababu wenzangu watakuwa wananishangaa sana, mwanamke, mbona sio kazi yako, unafanyaje kazi ya ufundi? Lakini mimi nilipenda sana kazi yangu ya ufundi kwa sababu haina changamoto yoyote, kwa sababu naijua na naipenda kazi yangu. Ufundi sikujifunza shuleni, nilijifunza kwa bosi wangu alivyokuwa anatengeneza majiko kwa muda mrefu, nakaa naye na mimi naangalia jinsi anavyofanya, nikapenda tu kujaribisha siku moja kama na mimi naweza. Nilivyojaribisha kumbe nimeliweza, ndo nikaendelea kutaka kujua zaidi mpaka nimekuwa fundi wa kufungua hizo feni na switch. Tunavyofanya biashara na watu na kuyauza haya majiko, tajiri yangu ananilipa malipo mazuri sana. Kwa hiyo familia yangu pia inafurahia kazi ninayoifanya kwa sababu ni kazi inayoheshimika kwa upande wangu.
Kwa jina langu mimi naitwa Noah Mafie. Nimeiona hii teknolojia ambayo hawa watu wanaifanya hapa. Kwa kweli nimeona ni teknolojia mzuri sana kwa sababu inapunguza gharama za maisha. Nishati kwenye familia, kwenye mahali popote pale ambapo tunahitaji nishati, kwa kweli imekuwa juu sana. Kuna teknolojia mbalimbali zimekuja sasa hivi kama pressure cooker, majiko mengine wanaleta wanaita majiko janja, lakini ukweli haya majiko ni yanapunguza gharama ndogo kabisa. Nimejaribu kuyafuatilia, sio mara ya kwanza kuja hapa, nimejaribu kufuatilia na siku ya leo nimeamua kuja sasa na mimi kuchukua jiko langu kwa sababu na mimi nataka kupunguza gharama za maisha. Mwisho wa siku tufanye na mambo mengine, sio kuishia tu hapo jikoni. Kwa hiyo nimefurahi na nimeona gharama zao ni ndogo na ni watu ambao wanaongea ukweli. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuchukua jiko langu hapo kupunguza gharama za maisha. Asante sana.
Hii bidhaa inauzwa inategemea na size ya jiko. Kuna size tofauti, kuna kuanzia size ya inchi 10 mpaka inchi 18 na kuendelea. Hata kama ni mashule, taasisi za serikali, nikipata oda mimi nitatengeneza. Hiyo bora niwe na capital ya kufanya ile biashara. Huwa napatikana kwa Morombo kama bango langu linavyoonyesha, na pia kwa sasa hivi niko Arusha chini ya mti. Ila hata mikoani watu kama wanataka, kuna vipeperushi tunavitoa, watasema sehemu walipo, ninawatumia kwenye maofisi ya mabasi.